Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, amewataka wananchi kuchukua tahadhari katika saluni wanazokwenda kupata huduma ya kunyolewa ili kukwepa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kutokana na kutumia pamoja vitu vya ncha kali. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani iliyofanyika katika kata ya Malezi, amesema
Saluni zimekuwa centers pia za kuambukiza ukimwi kama hazitatumika ipasavyo. Vile vitu vyenye ncha kali vyote viko saluni, kakuchoma hapa, kakuchoma hapa, kakuchoma. Una uhakika kwamba aliyetoka amehudumiwa vile vyombo vimekuwa sterilized, yani vimechemshwa? Je, vyombo vinavyotumika kukunyoa, wanaume mnakata, sijui mnachonga, wenyewe mnaita kuchonga. Je, unapochonga hivyo uko salama? Hicho kichongeo hicho anachochonga nacho?
Kwa upande wake, mratibu wa ukimwi halmashauri ya mji wa Handeni amesema maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mji wa Handeni vimepungua kama anavyofafanua.
Hadi kufikia Oktoba 2022, waliopimwa VVU walikuwa ni 9453, wanaume 4447 na wanawake 5006. Waliogundulika na maambukizi ya VVU jumla ni 365, wanaume walikuwa 164 na ni sawa na asilimia 4 na wanawake 201 sawa na asilimia 3.7. Hadi kufikia Oktoba 2022, jumla ya wateja 2600, wanaume 830 na wanawake 1770 walipatiwa dawa za kufubaza VVU.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni pamoja na mkurugenzi wamewataka wananchi kuto kukwepa kwenda kupima virusi vya ukimwi pale ambapo wanapata nafasi kufanya hivyo ili kuweza kutambua afya zao kama wanavyofafanua.
Sina shaka na utendaji wa mganga mkuu kupitia ofisi ya mkurugenzi, imani yangu watawafikia wale wote ambao wanastahili kufikiwa na huduma hii kwa wakati.
Ukimwi ni tatizo lipo katika jamii, tusinyanyapaane kama ambavyo ujumbe unasema kwa mwaka huu. Kama mtu amepata maambukizi, tuwe nao kwa karibu kama wananchi, wanafamilia, tuwahudumie na wao pia wasijinyanyapae.
Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.